Mimi nafurahia kwamba mimi ni mmoja wa wale walifika kiwango ya kuona vile watu wameuliwa na tukasema Moi must go. Na kusema kweli, by the end of the times tulikataa na tukakataa na tukakataa. Hata wakati moja tulibeba maiti ya Washeke wale wanajua, tukaipeleka hapa mpaka kwa then the PC of Nairobi, na tumepigana sana kuhusu hii inaitwa extrajudicial killing mpaka ikawekwa kwa katiba. Nataka kutangazia wenzetu wale tulipigania katiba na wao, sijui ni kwa nini, why are they quiet? Where is Martha Karua quiet? Where is Orengo quiet? Why is Kibutha quiet? All those people ambayo tulipigania nao katiba, when katiba inakuwa violated the way it is, ikionyeshwa kabisa na Bwana Ojwang, why are people not coming out? Sisi ndio tulileta kitu inaitwa, tulisema kuna kitu kinaitwa citizen arrest. Na kama bunge limeona Langat ndiye muhusika mkuu kwa hii, asipowekwa ndani, wananchi watamweka ndani. Wakati tulipiga kura kusema katiba tumeipitisha, sio polisi walipitisha, ni wananchi walipitisha. Na mnajua kabisa kuna sehemu inasema sovereign belong to the people. If you know that, we want the necessary institutions. If somebody is being mentioned, kama yeye tunasema ni mzuri, mtu mmoja athubutu kumweka ndani, tungekuwa barabara. Tukisema ni mbaya aachiliwe, tutakuwa barabara. I think some of you know the case of O.J. Simpson in the United States of America. For those who knows it. Wakati watu walisema O.J. Simpson ni mzuri, hakuna mtu angemweka ndani. Lakini wananchi pia wakisema ni mbaya, ata remain kuwa mbaya. I want to say this, that our constitution will remain not effective if extrajudicial killing itaendelea. Watu wanasema ati wakati wa uhuru watu walikuwa wanakufa. Ndio, nani alisema hiyo ilikuwa right? Who says it was good? Who says it was good? It's only that you people did not come out to say no. We cannot allow this one to continue. It is true. Remember this thing, one thing. The first person kuwa president chini ya katiba mpya ni Uhuru Kenyatta. Mtu wa pili ni Ruto. Na hatuwezi kubali because both of them, they seem not to respect the constitution. This is the time we can test our constitution. This is the time now we can test our constitution onto whether it is effective and is it in the favor of the people who voted for it. If we don't do this, myself, my friends, msiogope, I call upon. When you are living like this, the way you are living, when this country is so rich, you are almost dead. There's no more death. So wake up and kick the remaining. The remaining thing, wake up and ushike kile kimebaki. Na kwa hivyo, I'll address you later, lakini nikiondoka nataka kuita wale ambao watakuwa wakiniona kwa hii mtandao. Those people who suffered for this constitution, wale tuliwekwa ndani, akina my friend Wangui Mbatia, Samson Ojayo na wengine wengi ambao wanajua, na akina Orengo na Sheikh Rashihi, wale asante kwa kunikumbusha, wale wote ambao tulikuwa And I heard Mr. Orengo akikumbuka when one of the people ambao walikuwa wanatuchokora chokora pale nini, ikawa ameuliwa na kukawa kumeshikwa watu 12 na ikaleta another discussion. Pia hii katiba imetoka mbali. Every clause in the constitution was provoked by an action on the ground. Nakumbuka wakati Oloo Alingo aliwekwa ndani huko, sababu alikasirika yeye mwenyewe, akanyang'anya bunduki ya askari na akaitupa, akawa charged na robbery with violence. And mawakili wote wakakuja kuangalia kama hiyo ni robbery with violence. If they kept quiet today, it would have been the same. Sheria ikaona that was not robbery with violence. Guys, let us not allow our constitution iwe sababu within the next 3 years tutakwenda kwa election. Who knows, Ruto may not be there, but our constitution will be there. Or else, whether he will be there or not, the constitution will.